Obidan alikuwa anakuja na suruali ya red na shosho ya Chira hapa. We ukiendelea mchezo na hao watu wa TikTok watakuaibisha. Nimekuambia. And I've said it and I'm saying it this very confidently. The daughter to Milly Wadok should be kept away from TikTokers, especially the men on TikTok, because wanaume wa TikTok wako na pattern kwa hii platform. Tunajua kazi yao ni ku take advantage of minors na wanawake. I do not say this with fear. I'm saying it with confidence that I think it is important huyo mtoto akuwe mbali kabisa na wanaume wa TikTok. Hata the idea that they can call na kumwongelesha is very shameful. Should not happen. Na nimesikia hapo ati kuna mahali Obidan alikuwa anasema ati anamdescribe kwa public, kwa live, ati mtoto nini? Ati mtoto tosha, sijui mtoto, he was using some words that are very very disturbing on a minor and a girl. Very shameful. And Obidan ni mtu mwenye ako na bibi yake. Tabia mbaya kabisa. Unaona? Nimewaambia hapa na si mimi nawaambianga na mnaona ikikuja hapa itapitia. Hawa watu wa TikTok wakiendelea kuenda kukutana na kina Sheila na Brian in 4-5 months down the line, mtasikia hapa kitu itafanyika. Mtakuwa mna deal na mimba hapa. Nimesema, mark my words. If you guys continue allow this mongrels kukua karibu na huyo mtoto mdogo, unajua nimewaambia hapa mtakuwa hapa hapa hivi in a few weeks ile chai itakuwa inafunguliwa, ni huyo huyo Brian ndiye atakuja kuwalilia hapa kuambia vile Obidan amefanyia dada yake ama kina Kioi. Ni huyo huyo ndiye atakuja kufungua hapa nini platform kuambia hii na hii ndio imefanyika, si wadanganyi. Ni yeye ndiye atafungua platform akikuja kucomplain. I think it is important that as women, especially kwa hii platform, tukue watu wenye tuko na busara, because hakuna vile tunaweza sema ati wanaume ambao wako na historia ingine yenye inatatanisha hapa ati they are protectors of watoto yatima. Hapana, they are not. These are people who are taking advantage of vulnerable children. That's what is happening. Yeah. Hiyo ndo kitu inafanyika. Na nimesikia, I don't have the truth about it. Nimesikia mtoto huyu msichana ako na babake Germany. Na nimesikia mtoto babake amekuwa involved in their life. What I can tell Brian, please continue pushing for the dad of Sheila akuwe involved kwa life yenu. Huyo ndio mtu unafaa kushikilia sahi. Our support. TikTokers ni watu wenye wanafaa tu kukuja kando kwa support tu kikando. Si eti ni wanakuwa involved kwa maisha yenu. Utakuja kulia hapa. Nimekuambia. Utakuja kulia wewe Brian. Nimekuambia. Na sahi mama ndiye alizikwa hata haijakaa. Tafadhali wacheni mama apumzike kidogo. Ombolezeni mama. You guys went through a whole chaotic time. Please take a break. Ombolezeni mama. Wacheni mama, wacheni ngaji kwenu. Guys, hebu mnifundishe. Ama hii inafanyikanga tu kwa ni Precious, wacha ni kublock umbwa. Wacha ni kublock Precious Queen. Enda ukapanguze mkundu yako kwingine. Umbwa hii. Haya. Huko kwenu mnafanyangaje? Because sababu sisi kwa Wajaluo mtu akishazikwa hatufanyangi mchango. Mtu akishazikwa tunachukua time kama familia to reflect, alafu tunakaa polepole. Sasa hata muonekanangi. Ndio maana mnaonanga kuna hizo sijui 30 days, sijui 20 days, ama mnafanyanga aje nyinyi? Eh? Yani this, unajua mtu akikufa mko na ile pilka pilka ya kupanga matanga, kwa hivyo hauna time hata ya kumourn. Unaona? Saa hii ndio hao watoto wanakuwa faced na the reality of the loss of their mother. Na imagine saa hii ndio unapata TikTokers kama kina Lady Jacqueline eti wanataka kuwaita kwa platform wakachange. Guy, mko na roho gani? Guy, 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 guy. Mimi naweza sema hao watoto waachwe waomboleze mama yao, mama yao. Waache waomboleze mama. They need to stay, people need to stay away from these kids ili watoto waomboleze mama yao.
Because tangu mama akufe kumekuwa na chacha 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 chacha, oh, mara anazikwa, mara oh, aliacha reas, mara nini. Watoto hawajapata nafasi hata ya kuomboleza mama. So the best that can happen right now, out of respect, is that we should not be having, unajua, ati tulijua Lady J amenirudisha TikTok. Ai, kwa sababu Lady J ndiye alinifungulia hii account kumanyoko. Jacqueline anarudisha TikTok mimi. Kufanya ni ananirudisha kwa sababu ya nini? Ala. Hey, you must be dreaming. Do I even talk about that woman at all? Shit. Eh, wacha kuniletea uchafu kwa live yangu. Tafadhali. Sikuja kunidiscusia chokoras kwa live yangu. So wakati mtu amekufa kuna a lot of things that go on. Unaona, everyone is trying to get, unajua, anybody, everybody is trying to get things together so that there is a burial. Alafu unapata sasa after burial ndio uko na time ya kureflect sasa, hey, kweli ameenda. Unaona, aki kweli amekufa. Leave these kids alone so that they can go through the period of grief. Unasikia? Sio ati sahii ndio unakuja hapa ati ndio unaanza kuchanga. Guys, let's be realistic. Hii story, the greed ya cartels is so shameful. Like they don't have no boundaries. Yani mko greedy mpaka hamjui when to stop. Mmekubali muendelee tu. Kwa nini tulichanga pesa ya Chira before burial? Kwa nini? Si tulichanga before burial because we wanted the family tukuwe na nini? Na peace. Acha nijibu mtu hapa. Ati meno ilifanyiwa implant bado ninangoja ya mboro kwanza, naekewa mboro kwanza, alafu nitafanya implant baadaye. Acha nikublock, asante. Aya. Nani tena ako na swali? Uliza swali, mimi najibu. Ukiniuliza swali nitakujibu vizuri. Yaani mimi saa ingine naonanga hawa ma TikTokers nashangaa, kwani mlilelewa wapi? Like where did you guys grow up? Huko makwenu wazazi wenu hawakuwafundisha? Like there is nobody that ever taught you how to behave. Like you are going to somebody's home, wamefiwa, unataka tena mkuje uwalete watoto, ulete watoto yatima kwa TikTok wachange pesa.